Habari za wakati huu mabibi na mabwana, niliyesimama hapa mbele yenu naitwa Francis Andrea Maige, na afisa masoko wa Mfugale Furniture, nikiwa sambamba na uongozi wa Mfugale Furniture. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Pia tunamshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea kusapoti sekta ya uzalishaji wa bidhaa za ndani. Nashukuru kwa kupata nafasi hii adimu. Pia tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi sote kuwa na afya njema na kuhudhuria wito huu wa kuongea na nyinyi waandishi wa habari kuhusu ufunguzi wa tawi letu jipya la Mfugale Furniture hapa Mbezi Makonde siku ya Ijumaa tarehe 16 mwezi wa 12 2022. Ofisi zetu zinakuwa wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 3:30 usiku, siku 7 za wiki. Natoa shukrani zangu za dhati kwa washiriki wote wa vyombo vya habari mliohudhuria. Uwepo wenu hapa unaonesha utayari wenu wa kutuunga mkono. Shukrani za pekee ziende kwa uongozi mzima wa Mfugale Furniture kwa jitihada walizozionesha mpaka kuhakikisha uwekezaji huu wa tawi jipya linakamilika, kwani haikuwa rahisi. Ndugu waandishi wa habari, Mfugale Furniture ilianzishwa mwaka 2014 maeneo ya Boko, California, ikiwa na idadi ya wafanyakazi watatu tu. Ilipitia changamoto nyingi sana. Tunashukuru kwa kuvuka milima na mabonde na bado hatukukata tamaa ya kurudi nyuma, bali tuliendelea kusonga mbele mpaka leo hii. Baada ya miaka 8 kupita tangu kuanzishwa kwa kampuni ya Mfugale Furniture, tumeamini sana kwenye uzalishaji wa bidhaa bora na malengo yetu ni kukua kibiashara. Tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa department tofauti tofauti ikiwemo mafundi na watu wa sales and marketing kwa kupambana nasi bila kukata tamaa. Ndugu waandishi wa habari, mpaka leo hii mwaka 2022 Mfugale Furniture imetoa ajira kwa vijana wa Kitanzania takribani 20. Vile vile Mfugale Furniture inazalisha bidhaa bora na zenye viwango vya kimataifa. Pia Mfugale Furniture inachangia pato la taifa kwa kulipa kodi. Aidha, napenda kuwashukuru Watanzania wenzangu kwa kutuunga mkono kwa kununua bidhaa zetu za Mfugale Furniture zenye uzalishaji bora na kiwango cha kimataifa. Pia tunawashukuru wateja wetu wote waliotuamini tangu tunaanzisha Mfugale Furniture na kuendelea kuwa mabalozi wakubwa wa bidhaa zetu kwa wateja wengine. Kuelekea msimu huu wa sikukuu za Krismasi na mwaka mpya, tunatoa punguzo la bei 25% kwa bidhaa zetu zote. Ukinunua kabati, sofa set, dinner set, dressing table, zote hizi zina discount ya 25%. Nirudie kwa kusema asanteni sana kwa vyombo vya habari kwa kutusikiliza. Pia Ijumaa hii tunawakaribisha wote kwenye ufunguzi wa tawi letu jipya hapa Mbezi Beach Makonde, Bagamoyo Road. Kama unatokea mjini upande wako wa kulia, na kama unatokea Tegeta tuko mkono wako wa kushoto. Karibu ujionee utofauti wa Mfugale Furniture na ujipatie kilicho bora.
Naitwa Joshua Onesmo Mfugale, ni moja ya watu ambao wanahusika na uendeshaji wa kampuni ya Mfugale Furniture. Kwenye upande wa bidhaa, changamoto zimekuwa nyingi. Watu wamekuwa na uwezo wa kuamini bidhaa nyingi za kutoka nje kipindi kilichopita, kulingana na kwamba hatukuwa na hamasa kubwa kwenye upande wa uwekezaji wa kutosha kwenye bidhaa zetu za Tanzania. Wengi walikuwa wanafanya tu bidhaa, walikuwa wanatengeneza tu bidhaa ili mradi kwamba wauze tu. Lakini tulivyojaribu kuingia kwenye upande wa furniture, kama sisi Mfugale Furniture, tulijaribu kuendelea kuwa challenge vijana kwamba soko la Tanzania lina uwezekano wa kufanyika kama bidhaa zinazotoka nje. Lakini kwa sasa hivi tunachojaribu kuangalia kwamba soko la nje tuna uwezo wa kuja kulipiku kulingana pia na Mheshimiwa Rais alivyojaribu kuweza kulipa kipaumbele bidhaa za ndani, na sisi ndipo tulipoweza kupata nguvu ya kuweza kutengeneza vitu ambavyo ni bora, na ndio maana Mfugale Furniture mnaona kwamba tumeanzia hiyo miaka 8 mpaka sasa hivi tulipofika. Ukiangalia pia tuna hatua kubwa kwenye uwekezaji, tuna hatua kubwa kwenye uzalishaji wa bidhaa. Tukirudi kwenye ubora, walio wengi hawana utaalamu wa kutosha, especially sisi wa Tanzania tunahitaji kuendelea kuvisomea vitu kwa undani zaidi. Kwa sisi ambao tulijaribu kufuatilia hivi vitu kwa umakini, wengi wanakosa utaalamu, hawajui material sahihi ni ipi, hawajui material ya kwenye ukanda upi inatakiwa kukaa wapi, Na challenge nyingi kama sisi Mfugale tumejaribu pia kufanya repair nyingi za kochi za nje ambazo zinaletwa Tanzania. Unashangaa kochi miaka miwili tu imeshachakaa, lakini unajiuliza kwamba imekuwaje? Wengi hawajui kwamba kochi ya nje imetengenezwa kwa ajili ya ukanda gani, kochi iliyotoka nje za nchi imetengenezwa kwa ajili ya ukanda wa baridi au wa joto. Sasa hivyo vitu ni moja ya vitu ambavyo sisi tulijaribu kwenda kuvichunguza kwa umakini, tukaweza kubashiri kwamba kuweza kutambua kwamba material hii inafaa kwenye ukanda wa baridi na material hii inafaa kwenye ukanda wa joto peke yake.